Hawa wachekeshaji wote, ukiona mchekeshaji kapanda Cheka Tu, jua tayari amekuwa qualified kwamba anaweza kufanya stand up comedy. Kwa ukimuona amepata stage sehemu nyingine, jua kwamba ataenda kufanya vizuri tu. Technically anafanya vizuri. Na tumeona show imekuwa nzuri. Nimependa sana mwishoni pale walifanya kama roast. That's the best, eh? Inachangamsha audience na nini, imekuwa poa sana.
Ni kitu gani kwa Leonardo na pamoja na Ndaro ambacho kimeongezeka kwa siku ya leo, ukiachana siku zingine zote ambazo ushafanya naye kazi?
Mimi nadhani kilichoongezeka ni kwamba kuna mashabiki ambao walikuwa hawajawahi kuja kwenye show zetu, lakini kupitia Baba Levo wameweza kuja na wameweza kuwafahamu akina Ndaro na Leonardo. Na kuna watu ambao walikuwa labda hawana imani na comedy, kupitia Baba Levo na Seven Media wamekuwa na imani na comedy leo. Kwa mimi naliona kama ni jambo ambalo wameongeza mileage kutoka pale ambapo walikuwa, lakini pia wamebuild another history ya kufanya show ya wawili ambayo imekuwa kama a sort of a duo, lakini imeenda vizuri na imekuwa ni show ambayo imekuwa successful. Unajua audience ya kuja na watu wengi hivi kwa sababu ya duo ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Watu wengi wanataka audience ije kwa ajili ya comedians labda 20, 15, ambayo ni kitu ambacho sio kizuri sana kwenye comedy, kwa sababu at the end of the day tunategemea kila mmoja asimame peke yake aweze kufanya stand up comedy special kama anavyofanya Joe Master, kama anavyofanya Nalimi, kama alivyofanya Clayton Msosa.
Kiafya.
Kwa tunahitaji ifike sehemu ni kama wasanii wanavyotoa album, ifike sehemu wote waweze kusimama peke yao mmoja mmoja. Kwa tunavyoenda kwenye wawili hivi, technically tunaenda kwenye kuja kumsikiliza mmoja, ambao tutakuwa na lisali zima au lisali moja na nusu kumsikiliza mmoja tu akifanya comedy special kama alivyofanya Joe Master. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni culture ambayo tunaizidi kuiambukiza kwa watu ili waweze kuelewa. Unajua watu wamependa ucheshi, lakini hawajajua hii misingi ya ucheshi ili aweze kufanya mmoja tunafanyaje. Kwa mwisho wa siku tutakuja kwenye kuuza sasa hizi comedy special na nini. Kwa ni biashara ambayo tumeibuild over time, lakini leo tunaona kama kuna matunda fulani tunaweza kuyaona pale ambapo hata watu wawili wanaita show nzima na watu wanajaa.
Na the way Cheka Plus inapokuja na kuna kitu mnakitengeneza kwenu nyinyi, tutarajie lini tuone Cheka Tu na wenyewe wanachukua comedian wanafanya kitu kama hicho?
Asa Cheka Tu ndio iliyowatengeneza hawa na Cheka Plus.
Cheka Plus, Cheka Plus, yes.
Sasa Cheka Plus ina license ya kurusha Cheka Tu kwenye TV. Kwa mwisho wa siku Cheka Plus haiandai shows.
Yeah, oh yes.
Cheka Plus ni TV. Inachukua comedy content zozote, ziwe ni stand up comedy, iwe ni sitcom, iwe ni movie, iwe ni series ya comedy. Content yote inayohusu comedy ndio inaenda Cheka Plus. Kwa hiyo Cheka Tu ni moja ya content ambayo inapelekwa Cheka Plus. Cheka Tu sio Cheka Plus. Cheka Tu ni stand up comedy platform ambayo inatoa kipindi chake kwenye Cheka Plus. Cheka Plus ina license tu ya kurusha Cheka Tu.
Au
Yeah.
Naomba nijue kitu kimoja pia Coy. Kuna mchekeshaji ambaye alikuwa anafanya Watu Baki, Neila namzungumzia. Tumemwona kwenye show kadhaa hivi za Cheka Tu na leo pia tumemwona hapa. Amefanya show nzuri sana. Kwanza naomba nijue kitu kimoja. Kuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika baina ya Watu Baki na Cheka Tu ili kufanya Neila perform kwenye stage yako?
Nadhani kimsingi Cheka Tu ni jukwaa lililo wazi, jukwaa huru ambalo limetangu siku ya kwanza tunaanzisha Cheka Tu nimekuwa nikihubiri hivi. Cheka Tu ni jukwaa huru ambalo linaruhusu wachekeshaji wote wenye kipaji kupata nafasi. Kwa ukimwona mchekeshaji yote ka perform Cheka Tu, jua ametafuta jukwaa ambalo litampa mileage ya kufanya kile ambacho anakiona anaweza kukifanya. Lakini ukiona mchekeshaji yote amesha perform jukwaa lingine lakini kaja kuperform Cheka Tu, hakuna habari ya kwamba eti sijui ametoka amehama ameenda sehemu fulani. No, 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 no. Tusiwaharibie hawa watoto ndoto zao kwa kuwaingiza kwenye kitu ambacho hakiwahusu au kitu ambacho hakipo. Kimsingi inaweza kawa hakipo. Mchekeshaji yote anaweza akaperform Watu Baki kwa wakati wowote ambao atakuwa na uhuru na hamu ya kutaka kupata stage Cheka Tu, atakuja atapitishwa kwenye interview za Cheka Tu, akipita utamwona ana perform. Kwa Neila alikuja akaomba nafasi, akapitishwa kwenye interview, akapita, akapata nafasi, na sasa hivi unavyomuona, unamuona Neila na perform, umeona akitangaza sehemu yote kwamba nimehama sijui sehemu fulani, nimeenda sehemu fulani? Hakuna. Anaendelea kutengeneza career yake, anaendelea kupambania chakula chake. Jamani, hawa watoto wanatoka kwenye familia ngumu sana, kwenye familia ambazo wakiona anafanya kitu anapata kulipwa, wanamuomba Mungu hicho kitu kisife. Kwa hiyo tukiendelea kuwapa nafasi, tuangalie tusije tukatengeneza pia nafasi ambayo ikawanyima nafasi ya kufanya kile ambacho wanataka kufanya. Kwa mimi nahisi hata kutoka Watu Baki kuja kuperform Cheka Tu ni katika kujitafuta, kuangalia jinsi gani anaweza akasimama. Yeye ni binti, alafu wachekeshaji wa kike wachache sana.
Na ukiangalia sasa hivi kuna wachekeshaji wengi.
Tumeona kama watu baki na baadhi ya nani wachekeshaji wengine. Unahisi kwamba competition itakuwa ni kubwa? Mnajihisi nyinyi Cheka Plus au Cheka 2 wakaja watu baki wakaomba zile platform zao, content zao zioneshwe kwenye Cheka Plus, mta accept hicho kitu?
Cheka Plus nimekuambia ni kwa ajili ya wachekeshaji wote wanaofanya comedy wote. Yaani Cheka Plus imeanzishwa kwa ajili ya kuokoa jahazi la ucheshi Tanzania. Iwe unafanya stand up comedy, unafanya sijui nini, haijalishi unatokea platform gani. Kwa hiyo ikifika nafasi, ikifika muda, watu baki wakaona kama tunahitaji kutumia jukwaa hili kuendeleza kujitangaza, unajua unapokuwa katika kingamuzi cha Azam unafikia watu wengi sana ambao wanasikia lugha unayoiongea.
Yeah.
Ehe. Sasa ukiona hivyo, kama wewe unahitaji kuwafikia hawa watu, ile ni platform sahihi. Kwa hiyo Cheka Plus ni platform sahihi kwa mchekeshaji ambaye anataka kufikia watu wengi, lakini pia wachekeshaji ambao wanataka kuwafikia watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili kama sisi. I mean, wanaofanya local content kama sisi. Na ndio maana tumekuja kufanya kitu tunachokifanya kwa ajili ya kuokoa sanaa kwa ujumla. Unajua media imekuwa inaubeba mziki vizuri sana. Na mziki ukawa ni career ambayo inatoa watu ambao matajiri sasa hivi. The same tunataka tufanye kwenye comedy. Tupate watu ambao career yao inatoa watu matajiri. Itafanyaje? Lazima tupate media ambayo itaongelea ili jambo kwa ukubwa. Ndio maana tuna Cheka Plus.
Na kuna ile kauli ya Baba Levo alisema kwamba Coy yeye atakuwa anainua vipaji, alafu sisi tunachukua, alafu tunafanyaje? Tunashindanisha na kupata pesa. Kwa kuwa unahisi kwamba au comedian wakikua zaidi na wakachukuliwa kwenye platform kubwa, nahisi kama hela zinaingia sana kuliko wewe unapowachukua chini na kuwapandisha juu.
Kila mtu Mungu amempa nafasi yake hapa duniani, kuna impact anaweza akaitengeneza. Na nikwambie kitu, ni notion mbaya sana kuamini kwamba wewe ukiwatengeneza watu wakakua watachukuliwa, watatumika, kwa utabaki maskini. Hakuna daraja bovu ambalo linapitisha malori makubwa.
Unamwambia Baba Levo?
Hakuna daraja bovu ambalo linapitisha malori makubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.